Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Leo ni Jumatatu. Unajua weekend hii ilikuwa na mambo mengi, Simba, Yanga, matamasha yalikuwa ni mengi. Lakini nataka nikupe story moja. Siku jana kwenye mtandao wa kijamii tumeona posti zikipostiwa akiwepo Esma, Tanasha pamoja na Zuchu. Alikuja Tanasha kutoka huko nchi za wenzetu kuja kumsalimia Zuchu na kumpa hongera. Mambo yalikuwa ni mengi katika nyumba ile bwana. Watu walikula, walisaza, wakapiga na umbea. Wakasema, "He, ndugu yangu Zuchu, kumbe umeweza ndugu yangu, umeweza kumvumilia yule mtu bwana." Tanasha bwana alikuwa na jambo kubwa ambalo amemfanyia Zuchu siku ya jana. Alimpa zawadi za nguo, alimpa zawadi za pesa. Sasa mpa zilikuwa za kutosha, lakini pia usisahau kwamba wifi yake alikuwa hajamposti tangia akiwa ameposti zile posti ambazo yuko na ujauzito. Hakuonyesha reaction yote kama yuko pamoja na wifi yake. Lakini siku jana alimpikia chakula, lakini akamsii, ndugu yangu, usiye kuja kuwa kibonge kama sisi, wewe unatakiwa ule matunda tu. Zuchu bwana, ile kauli bwana ilimchukua bwana, akasema kwa hiyo mimi nile tu matunda itakuwaje, itakuwa vipi? Kwa hiyo siku ya siku tukaona familia ikiwepo Tanasha ambaye ni mke mwenza, kwa sababu ni Diamond pia amezaa na Tanasha na mtoto wa kiume. Lakini tunafahamu zaidi kwamba wiki hii iliyopita kwa ilikuwa ni birthday ya Tiffah, dada mkubwa, kifungua mimba tunasema ni mtu ambaye ni mtoto wake wa kwanza mimba kwa Diamond Platnumz akiwepo na mke wake Zuchu. Lakini pia tunajua kabisa Zuchu ni moja kati ya dada ambaye anafanya vizuri katika mitandao ya kijamii na tumeona reaction yake namna ambavyo amewapokea mawifi, pia mke mwenzake. Snap zilikuwa ni nyingi, stories zilikuwa ni nyingi, lakini story kiundani zaidi tukutane 7 kamili kwenye kipindi cha Selfie akiwepo Shaq 24/7 pamoja na KO. Nasema.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.